Majina yangu naitwa Mbezi Ahmed Mbezi, mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Chuo chetu cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilianzishwa rasmi mwaka 2010. Tulianza kwa kidogo kidogo kwa usajili wa preliminary registration kutoka NACTE, lakini baadaye tukapata usajili kamili na sasa tuna full accreditation. Kilimanjaro Institute of Technology and Management kinapatikana Mwenge, karibu kabisa na TRA. Ya chuo hichi ni chuo bora kabisa kilichojikita zaidi katika masuala mazima ya practical. Chuo hichi kina walimu mahiri kabisa wenye sifa na wenye weledi. Walimu hawa sio tu wanafundisha kama kazi, lakini walimu hawa wanafundisha kama hobby. Kilimanjaro Institute of Technology and Management inatoa kozi zifuatazo. Inatoa kozi fupi na kozi ndefu. Tunaposema kozi fupi, tunamaanisha kwamba zile kozi zote zinazoanzia miezi 6 kushuka chini. Ina maana tuna kozi fupi za wiki 4, wiki 7, mwezi mmoja na nusu, miezi 3 na miezi 6. Lakini pia tuna kozi ndefu ambazo ni mwaka mmoja, miaka 2 na kuendelea. Kilimanjaro Institute of Technology and Management ni chuo mahiri kabisa katika idara kuu mbili. Tuna Computing and Informatics, hapa tunazungumzia masuala mazima ya IT. Tunadahili wanafunzi katika department hiyo, lakini Kilimanjaro Institute of Technology and Management ina kozi pia za biashara. Ninapozungumza kozi za biashara hapa ninamaanisha kozi za Business Administration Certificate na Diploma, kozi za Procurement and Supply Certificate na Diploma, na kozi ya Accountants Certificate na Diploma. Tunadahili wanafunzi katika kozi zote hizo. Sifa kuu za kujiunga na kozi hizi ni mwanafunzi awe na pasi 4. Ninaposema pasi 4 kwa maana D4. Na hapa naomba nielekeze vizuri ni kwamba mwanafunzi mwenye D4, mwenye D5, D6, D7, D8, huyu mwanafunzi ana sifa ya kujiunga na Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Kwa nini tunazungumza Kilimanjaro Institute of Technology and Management? Kilimanjaro Institute of Technology and Management ni chuo bora kabisa ambacho kimewekeza sana sana katika practicals. Tumewekeza katika IT, tuna lab za kutosha, tuna lab karibuni 8 hapa. Mwanafunzi anapokuja, anapoulizwa kuhusu kompyuta, haambiwi theoretically, anaiona kompyuta live kabisa na anafanya 1 2 3. Kama tunapozungumza maintenance, mwanafunzi anafungua kompyuta, anarekebisha, anagundua tatizo, anarekebisha. Lakini chuo hichi kimejikita katika masuala mazima ya tour, hasa kwa wanafunzi wa business ambao wao wanasomea masuala ya accountants, wanasomea masuala ya procurement and supply na business administration. Tumekuwa na taratibu ya kuchukua wanafunzi wetu na kuwapeleka katika maeneo husika kulingana na kozi zao. Kwa mfano, hivi karibuni tuna safari ya kwenda BOT kwa wanafunzi wote wa business administration, wa procurement na accountants. Kule BOT wataenda kujifunza mambo mengi yanayohusiana na masuala mazima ya business kwa ujumla. Lakini tulikuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam Stock of Exchange mwaka jana. Wanafunzi walienda, walijifunza mengi kuhusiana na masoko, namna gani na ni ushindani katika masoko na mambo kama hayo. Lakini pia huwa tunaenda kwenye mahoteli makubwa hasa kwa wanafunzi wa business, tunaenda kujifunza namna gani mahoteli yanashindana katika soko, market competitive advantages, tunaenda tunaangalia kule. Hii yote inatokana na namna tulivyojikita katika masuala mazima ya ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kilimanjaro Institute of Technology and Management pia inatoa kozi fupi fupi kama nilivyosema, miezi 6 kushuka chini. Tuna kozi za hotel management, tuna kozi za front office, tuna kozi za video production, tuna kozi za graphic and design. Labda nikianza na hotel management. Hotel management ni kozi ambayo imesajiliwa na VETA na inafundishwa kwa muda wa miezi 6. Mtoto anakuja anasoma kwa semester moja ambayo tunasema miezi 3. Baada ya hapo anaingia kwenye practical. Mtoto anapika mwanzo mwisho na anaenda field kwenye hoteli kubwa kabisa ambazo zina nyota 5, nyota 4, na tumebase katika mkoa wa Arusha, lakini pia tunawapeleka watoto Zanzibar, ambapo kule wataenda kujifunza na kujionea wenyewe namna gani mapishi yanafanyika, kumkaribisha mteja na kadhalika. Lakini katika hiyo hiyo kozi fupi tuna kozi ya front office, front desk. Huyu mtoto anakuja anajifunza namna ya kupokea mteja, namna ya kuarrange office, namna ya kumkea mteja, namna ya kumhudumia na kumwangalia mteja katika huduma mbalimbali. Lakini pia tuna kozi za video production. Video production hii ni kozi ambayo sasa hivi ni latest, ni current. Ni kozi ambayo mwanafunzi anajifunza kwa muda mfupi na anapata kitu bora kabisa ambacho kinaenda kumsaidia mbele kule. Tuna studio kubwa na tuna kompyuta kubwa mahiri ambazo mwanafunzi akishachukua picha anakaa kwenye computer labs, ana edit picha yake, ana edit video yake, and then anatoa. Lakini pia tuna kozi ya graphic design. Mwanafunzi akishajifunza video production ili awe mzuri zaidi, anarudi kwenye graphic and design. Ana design picha zake, anafanya anavyoweza. Lakini pia tuna kozi ya CCTV camera. Sasa CCTV camera sasa hivi ndio habari ya mjini. System security ni habari ya mjini, kwamba maofisi mengi yanaweka kamera, maofisi mengi magari yanaweka kamera na kadhalika. Sasa sisi tunatoa product hiyo hapa. Mwanafunzi anafundishwa namna ya kuconfigure kamera, namna ya kufunga kamera, namna ya kuseti kamera, aina mbalimbali ya kamera. Kwa baada ya muda mfupi anatoka hapa akiwa amewiva katika swala zima la CCTV camera. Ya. Tukija huku kwenye computing and informatics departments, huku nilisema tuna certificate na diploma. Sasa huku tuna kozi za IT ndogo ndogo. Tuna kozi za computer networking, tuna computer maintenance, tuna computer programming. Katika kozi hizi za computer, mwanafunzi, tukianza na hii computer maintenance, tuna lab kubwa ambayo inatoa wanafunzi katika masuala mazima ya maintenance. Tunaposema neno computer, tunamaanisha aina zote za kompyuta, laptop, desktop na kadhalika. Watoto wanajifunza namna gani ya kuzitengeneza hizo kompyuta. Wanajifunza ku troubleshoot makosa, matatizo ya kwenye kompyuta, wanayafix, wanaweka vizuri, ile kompyuta inapona. Mwanafunzi unampa kompyuta bovu, anakaa, anatengeneza, anabaini, kwanza anabaini tatizo. Kama kuna kitu kimeharibika, anasema hichi kimeharibika. Kama kuna kifaa kinatakiwa kinunuliwe, anasema hiki kifaa kinunuliwe. Na kweli ukinunua kuweka, ile kompyuta inatoka iko vizuri. Hiyo computer maintenance. Tukija kwenye networking, wanafunzi wako busy katika masuala mazima ya networking. Walimu wazuri wanafundisha masuala ya networking, configuration na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanafunzi akitoka hapa na certificate au na diploma, anakuwa mwanafunzi mzuri kabisa katika computer networking. Lakini katika swala zima la programming, kwenye programming tumetoa attention kubwa sana kwa kuandaa lab ambayo tunaita incubation lab, programming incubation lab, na tumeweka mtaalamu pale. Kwa hiyo wale wanafunzi wenye vipaji, huu sio anaingia mtu yoyote. Mwanafunzi mwenye kipaji asome IT, asome business, asome nini, lakini ana interest ya kufanya coding, basi tunamuingiza katika hii computer lab. Mwisho wa siku mwanafunzi huyu anatoka anajua namna ya kufanya programming, kutengeneza mifumo mbalimbali, kutengeneza website, kutengeneza kitu gani pale programming hub, anatoka ametoka vizuri. Na pale tuna mtaalamu ambaye yupo, kazi yake kubwa kabisa ni kuhakikisha anazalisha watoto katika mazingira hayo. Na tunawashinda wenzetu kwenye swala zima la practical. Tunaamini kabisa mwanafunzi akifanya practical mwanzo mwisho, mwanafunzi huyo anakuwa mzuri sana. Tumeliona hili katika maeneo mbalimbali. Makampuni mbalimbali yanakuja hapa, ya serikali, ya binafsi, wanakuja kutaka vijana wetu kwa ajili ya kwenda kufanya field kwao, lakini mwisho wa siku wanawaajiri. Ni katika sekta zote nilizotaja. Ukisema hoteli, basi wanakuja na makampuni mbalimbali kuchukua vijana kwa ajili ya hoteli. Ukisema kwenye IT, huko ndo kabisa. Ukisema kwenye business, basi huku na kwenyewe ni hivyo. Kwa wanafunzi wetu wamekuwa wakifanya field TANESCO, wakifanya field NSSF, wakifanya field TTCL, wakifanya field kwenye hayo mahoteli makubwa, Na wakitoka kule wanarudi wazuri kabisa. Hii Kilimanjaro Institute of Technology and Management imehakikisha kwamba hakuna anayeshindwa kuja kusoma hapa. Kwa namna gani? Sisi tuna full time course, na maana kuanzia asubuhi mpaka saa 10:30 tuna wanafunzi wanasoma katika hizo program. Lakini pia tumekuja tumewajali wale ambao wako makazini sasa. Kuna watu wako makazini wanataka kuja kusoma. Basi wale tumewapa muda kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 3:30 tunakuwa na wale wanatoka makazini. Tuna wanafunzi wengi wanatoka makazini kwenye taasisi za serikali, taasisi binafsi na taasisi zile ambazo mtu mwenyewe anamiliki. Kuna mtu mwingine anamiliki biashara zake, lakini anakosa skills za kompyuta, anakosa skills za biashara, anakosa skills za nini. Kwa wale wanakuja jioni tunawafundisha. Na kingine ambacho sisi tunakiona katika Kilimanjaro Institute of Technology and Management, huwezi kukikuta popote pale. Katika chuo chochote ukienda kukutani na hicho, isipokuwa tu Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Sisi tunafundisha ujasiriamali. Entrepreneurship ni compulsory kwa mwanafunzi yeyote, awe anasoma long course au anasoma short course, lazima tumpe basic skills za ujasiriamali. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi ulimwengu uliopo wa sasa ni ulimwengu wa ujasiriamali. Ajira zipo lakini hazitoshi. Kwa hiyo tunamtoa mwanafunzi, amepata ajira, it's okay. Amekosa ajira, anaenda kujiajiri mwenyewe kwa sababu anakuwa amepata basics za ujasiriamali kutoka chuoni kwetu. Lakini pia sasa Kilimanjaro Institute of Technology and Management inaangalia sasa hivi katika masuala mazima ya utandawazi. Serikali yetu inazungumzia masuala mazima ya advanced technology. Teknolojia imekuwa. Basic knowledge ya kompyuta ni lazima kwa kila mtu, kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo Kilimanjaro Institute of Technology and Management inatoa kozi fupi fupi za computer application, computer programming, computer networking, graphic and design, computer maintenance. Hizi zote kozi fupi fupi za muda mfupi mfupi, wiki 4, wiki 7, mwezi mmoja na nusu, miezi 2, miezi 3. Tunazitoa kwa sababu ya basic ya soko kule lina mjini linahitaji watu wa namna hiyo. Sasa basi, sasa hivi kuna vijana ambao wamemaliza kidato cha 4. Vijana hawa wapo wanasubiri wengine kwenda advance, lakini wengine wanasubiri kwenda vyuo mbalimbali, na wengine ambao ni wale ambao wamepata hizo D chache ambazo tunawakaribisha kwetu sisi kuja kusoma moja kwa moja. Sasa hawa ambao wanasubiri kwenda advance tunawakaribisha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kupata basic knowledge ya kompyuta. Ukienda chuo kikuu lazima utatumia tu kompyuta, utataka kusearch material, kufanyaje na kadhalika. Njoo Kilimanjaro Institute of Technology and Management utapata kilicho bora kabisa ambacho huwezi ukipata kokote pale. Hapa Kilimanjaro ni mwisho wa kila jambo. Lakini tunasema pia wale wanafunzi wote ambao sasa wamepata chini ya D4, mwingine ana D3, mwingine ana D2, mwingine ana D1. Hawa tunawakaribisha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Kuna kozi zinazowahusu wao ambazo ziko chini ya VETA. Japokuwa sasa hivi tuko NACTVET, VETA na NACTE ni pamoja wameungana. Tuna kozi ambayo inaitwa Business Operation Assistance, inaitwa BOA. Hii kozi mwanafunzi mwenye D3, D2 anakuja anajiunga, anasoma hapa kwa muda mfupi na anapata package nzuri. Mwanafunzi huyu akifaulu hiyo kozi anajiunga na NTA level 4 NACTE. Ana D3, anafaulu BOA, anaingia NTA, anaenda university na pasi zake 3. Mwanafunzi huyu ana package kubwa ambayo imeandaliwa na VETA na NACTVET kumfanya mwanafunzi aweze kucope na kwenda sambamba na mazingira yaliyopo. Lakini pia tunatoa information communication technology. Huyu alipata chini ya D4. Na yeye huyu anakuja anasoma, anafanya mtihani, akifaulu na yeye anaingia NTA level 4. Akiingia NTA level 4 anaungana na wale wa NACTE, anaungana na wengine walioenda university. Hii ndio Kilimanjaro Institute of Technology and Management Imetanua macho yake, inaangalia kuhakikisha kwamba hakuna mtu anabaki huko uraiani kwamba amekosa fursa ya kusoma. Kilimanjaro Institute of Technology and Management imeseti ada nafuu sana sana, ambapo hakuna mtu anashindwa kulipa. Tunamwangalia Mtanzania katika level yake ile ile, tumeweka ada zetu kwa bei nafuu sana na tunalipa kwa awamu. Nasema wazazi, walezi, wafanyakazi, wafanyabiashara, karibuni Kilimanjaro Institute of Technology and Management upate kilicho bora na kitakachokufaa katika maisha yako yote hapa duniani. Wazazi, walezi, vijana, wafanyabiashara, tunawakaribisha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupigia simu kupitia namba zetu 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52 au 0784 742 447. Lakini pia unaweza ukatupata kwenye website yetu, website www.kitm.ac.tz. Kilimanjaro Institute of Technology and Management inapatikana Mwenge, Dar es Salaam, karibu kabisa na TRA. Eneo hili liko eneo ambapo mtu anafika kutoka popote pale. Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.